TV Updates.
Karibu mtazamaji wa Meli TV ili upate kuzifahamu ni meli zipi za serikali zinazosimamiwa na kampuni ya huduma za meli. Maana mara nyingi watu hujiuliza kampuni hii ina tofauti gani na huduma ya hizi meli nyinginezo tulizonazo huku, na je, zipi zake na zisizo zake ni zipi? Haya, majibu yapo hapa. Kwanza kabisa, hii ni kampuni ya serikali ambayo jukumu lake kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote zinazohusu meli za serikali katika maziwa makuu, yaani Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika, na baadaye kukamata soko katika Bahari ya Hindi. Kwa sasa zipo meli 14 na boti moja. Meli 9 zipo katika Ziwa Victoria, meli 3 na boti moja katika Ziwa Tanganyika na meli 2 zipo katika Ziwa Nyasa. Tuanze kwa kuangazia Ziwa Tanganyika. Ipo meli ya MV Liemba. Hii ni moja kati ya meli 14 zinazomilikiwa na kampuni hii. Ilitengenezwa na Mjerumani mwaka 1913. Hudumu katika Ziwa Tanganyika kati ya Kigoma na Mpulungu, Zambia. Ina uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 200 za mizigo. Ndiyo meli kongwe zaidi duniani, hivyo hutumika pia kama kivutio cha utalii. Meli nyingine ni MT Sangara, hubeba na kusafirisha mafuta kati ya Kigoma, Burundi na kwingineko katika Ziwa Tanganyika kulingana na uhitaji. Hii hapa, hii pia iliundwa mwaka 1981 na kampuni ya MS Fulton ya nchini Ubelgiji. Ipo katika Ziwa Tanganyika. MV Mwongozo imeundwa mwaka 1982 na kampuni ya Kibelgiji iitwayo Fulton Marine. Uwezo wake ni abiria 800 na tani 80 za mizigo. Hufanya shughuli zake kati ya Kigoma, Uvira na Kalemie huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ipo pia boti moja unayoitazama hapa. Hii ni maalum kwa ajili ya utalii na masuala mengine ya kiusalama. Inabeba abiria 10, nayo pia ni moja kati ya aseti za kampuni ya huduma za meli katika Ziwa Tanganyika. Katika Ziwa Nyasa, kutana na MV Songea. Hii hapa imetengenezwa na kampuni kutoka Yugoslavia mwaka 1974. Uwezo wake ni abiria 200 na tani 43 za mizigo. Hufanya shughuli zake katika Ziwa Nyasa. Katika Ziwa Nyasa pia ipo MV Iringa, nayo hii hapa ni meli ya mizigo na abiria, inahudumu pia katika Ziwa Nyasa. Uwezo wake ni abiria 138 na mizigo tani 5. Nayo pia imeundwa na Brodo Gladys Life Shipyard kutoka nchini Yugoslavia. Ziwa Victoria, MV Victoria kama inavyotamkwa. Meli hii huhudumu katika Ziwa Victoria. Ni moja ya meli kipenzi cha wanakanda ya ziwa. Iliundwa mwaka 1960 huko Kisumu nchini Kenya na Mwingereza. Inabeba tani 200 za mizigo pamoja na abiria 1200. Hufanya safari zake katika Ziwa Victoria, hasa Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo. Ipo pia meli ya MV Serengeti. Hii ni meli ya abiria na mizigo, nayo hutoa huduma zake katika Ziwa Victoria. Imeundwa na kampuni ya CG Jensen, hii kutoka nchini Denmark mwaka 1988. Ina uwezo wa kubeba abiria 593 na tani 350 za mizigo. Nayo hufanya kazi katika Ziwa Victoria. Ipo meli ya MV Umoja. Hii ni mahususi kwa kubeba mizigo tu. Ipo katika Ziwa Victoria pia, ikiwa na historia ya kuundwa kwake mwaka 1964. Ndiyo meli kubwa ya kampuni inayofanya kazi ya kusafirisha mizigo kati ya Mwanza, Port Bell nchini Uganda na kwingineko katika Ziwa Victoria kulingana na mahitaji. Ina uwezo wa kubeba behewa 19 au tani 1200 za mizigo. Hii nayo ilitengenezwa na Mwingereza huko Kisumu nchini Kenya. MV Butiama, meli kipenzi cha wanaukerewe hii iliundwa mwaka 1980 na kampuni kutoka nchini Ubelgiji, ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 100 za mizigo. Hufanya shughuli zake pia katika Ziwa Victoria na hasa kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. ML Wimbi, hii ni meli ndogo ya mizigo, imeundwa mwaka 1938 ikiwa na uwezo wa kubeba tani 120 za mizigo. Inafanya kazi zake katika Ziwa Victoria hasa kati ya Mwanza na Port Bell nchini Uganda. Ipo pia meli ya MV Cralias. Hii hapa. Hii pia hutoa huduma zake katika Ziwa Victoria kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. Hubeba abiria 200 na tani 10 za mizigo. Iliundwa mwaka 1961 na Mwingereza.
MT Ukerewe. Hii ni meli ya msaada ziwani kwa shughuli zozote zinazohitaji kuvutwa ama kusogezwa kwa meli zilizopo bandarini. Imetengenezwa mwaka 1983 na Mbelgiji, ipo katika ziwa Victoria ambayo nayo hufanya kazi katika ziwa hilo. Unaifahamu ML Mahindi? Nayo ipo katika ziwa Victoria. Hii ni maalum kwa ajili ya mizigo pia. Hubeba tani 120 za mizigo na ilitengenezwa mwaka 1938 ikitoa huduma katika ziwa Victoria. MT Nyangumi nayo ipo katika ziwa Victoria kwa shughuli za ubebaji na usafirishaji mafuta. Meli hii nayo ni kongwe ambayo kihistoria inaonyesha kuundwa mwaka 1958 ikiwa na uwezo wa kubeba lita 350,000 za mafuta. Naam, hizo ndizo meli zetu kwa ujumla wake. Sasa katika meli zote hizi zinazofanya kazi ni meli tatu tu ambazo ni New Victoria hapa kazi tu, Butiama pamoja na ML Wimbi, zote hizi zikihudumu katika ziwa Victoria. Lakini serikali inajenga meli tano mpya, huku tatu zikiwa za mizigo na mbili za abiria na mizigo, ambapo moja wapo kati ya hizi ndiyo MV Mwanza hapa kazi tu, meli ambayo ujenzi wake unaendelea katika ziwa Victoria. Zipo meli za MV Umoja, MT Sangara ambazo zinaanza kukarabatiwa muda wowote kuanzia sasa, huku meli ya MV Clarias yenyewe ikiwa katika hatua za mwisho kabisa za matengenezo na itarejea muda wowote kuanzia sasa. Mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli, jina langu ni Edmund Uruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.